Sehemu ya sita, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Mark alikuwa anampatia moyo mwenzake Brighton kwamba atamsaidia juu ya upotevu wa magari kwenye meli. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Ifuatilie simulizi hii katika YouTube channel hii ya Simulizi Garden. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kusubscribe pamoja na kucomment vile vile. Ni katika hoteli moja mjini Mombasa. Ilikuwa ni hoteli ya Kisomali. Wahudumu wengi waliokuwepo katika eneo hilo walikuwa ni wasichana warembo kweli kweli. Vigogo wengi na watu wenye pesa walikuwa wanapenda sana kwenda kwenye hoteli ile kwa sababu walikuwa wanapata huduma waliokuwa wanahitaji, hasa wanawake wa Kisomali ambao walikuwa wanawavutia sana vigogo wa nchi mbalimbali. Hoteli hiyo ilifurika wageni kutoka nchi mbalimbali. Wasichana wa Kisomali nao pia walikuwa wanazidi kuletwa katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya biashara ya ngono. Naitwa Mark Craig. Okay. Nenda chumba nambari 12 tayari umeshaandaliwa. Ilikuwa ni sauti ya mhudumu wa hoteli ile ambapo alikuwa amempatia Mark funguo. Mark aliingia mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amepangiwa. Alishangaa sana kukutana na sura ya msichana mrembo wa Kisomali na alikuwa kama alivyozaliwa kitandani. Msichana huyo alianza kutetemeka mara baada ya kumuona Mark huku akiwa anaonyesha kama anataka kulia hivi. Mark alishangaa sana kwa sababu haikuwa desturi ya wasichana wa pale hotelini kulia mbele ya mwanaume ama kuogopa. Wao walikuwa wanafundishwa kuwachangamkia wanaume na kuwafurahisha wanaume hao kwa sababu wanakuwa wamelipa pesa ya kutosha. Lakini pia hawaruhusiwi kabisa kuingia chumbani kwa mwanaume wakiwa wamevaa nguo ya aina yoyote ile. Hiyo ni ili kuweza kuwavutia wateja wao. Mark alimwangalia sana yule binti mrembo. Hakuwa na lengo la kwenda kulala na mwanamke katika hoteli ile, japo alikuwa anafahamu historia ya hoteli ile. Unaitwa nani? Aliuliza vile Mark kwa sauti ya upole, kitendo kilichomfanya msichana yule kumwangalia sana Mark bila kuzungumza lolote lile. Binti, Mark aliita tena mara baada ya kuona ukimya umetawala. Naam, binti yule aliitika vile. Nitajie jina lako, naitwa nani? Mimi sio mtu mbaya. Naitwa Anaya au Ana. Alizungumza pale binti yule huku akiwa anajaribu kuficha baadhi ya maumbile yake ya mwili kwa mikono yake, kitendo ambacho Mark kilimtia huzuni sana. Alikuwa anaona dhahiri namna ambavyo binti yule alikuwa anadhalilika. Alifungua begi lake dogo na kisha kutoa shati kubwa na kumvisha binti yule. Mimi ni Mtanzania, lakini pia niko na asili ya Kisomali. Mama yangu ni Msomali na baba yangu ni Mtanzania ambaye ni mtu mkubwa sana serikalini. Alizungumza pale Mark huku akiwa anaonyesha uso wa huzuni kweli kweli. Yote ilikuwa ni kumfanya binti huyo awe huru naye na asimuogope. Wewe ni kama dada yangu Anaya. Usiwe na wasiwasi kabisa na sitokufanya jambo lolote lile. Alizungumza vile Mark huku akiwa anamshika kichwani binti huyo kama ishara ya kumuondoa wasiwasi. Nashukuru sana kaka Mark. Ana alijikuta akiwa na tabasamu kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kukutana na mwanaume kama Mark. Wengi walikuwa wanamlazimisha kufanya ngono bila hata kuridhia. Hebu naomba niambie kwanza, umefikaje hapa? Nakuona kama ni mgeni hivi. Ni story ndefu sana kaka. Mimi naweza kukutorosha hapa. Hapana, haiwezekani. Na siwezi kabisa kutoroka hapa. Mark alipigwa na butwaa sana mara baada ya kujibiwa hivyo na Anaya. Kwa nini hutaki kutoroka? Uko na ile kutoka hakufai kabisa. Kuna vita kila kukicha. Nimepoteza familia yangu yote. Na bila huyo mwenye hoteli kunisaidia basi ningekuwa mfu sasa hivi. Hivyo napenda unapochezewa chezewa hapa kila siku. Unapenda hivi ambavyo nadhalilishwa. Wewe ni binti wa Kiislamu. Hebu niambie, maadili yenu yanaruhusu ufanye hivi ambavyo nafanya? Binti huyu meneja wa hoteli hakusaidii chochote, bali tu anakuharibia maisha yako wewe. Ni bora waliokufa kuliko hata wewe unayefanya hivi. Alizungumza vile Mark kwa hasira kweli kweli. Maneno hayo yaliyouchoma moyo Anaya.
Alijaribu kufikiria namna ambavyo alikuwa anateswa na wanaume hapo hotelini. Moyo wake ulimuuma sana na kujikuta akiwa anaanza kulia. Niko tayari kuondoka hapa Mark. Ilikuwa ni kauli ya Anaya mara baada ya kulia takriban nusu saa nzima, na alikuwa anafuta machozi na kuweka moyo wa kijasiri. Alimshika mkono Mark ambaye alikuwa amekaa pembeni yake kama ishara ya kukubali wazo lake. Mark hakuamini kabisa kama binti huyu angekubali kuondoka naye. Vizuri sana. Mark alikuwa ni kijana mwenye akili sana na mjanja. Hiyo yote ilikuwa ni moja kati ya mafanikio kwake, kwa sababu alikuwa katika upelelezi wa kutaka kufahamu mahali meli ile iliyobeba magari takriban 150,000 ilikuwa wapi. Mark alianza kumtumia Anaya kama mpelelezi wake wa siri katika hoteli ile, na huku ahadi yake ya kumtorosha ikiwa pale pale. Katika chumba kimoja kilichokuwa na ofisi ya meneja wa hoteli ile. Hakuna aliyekuwa anafahamu ukweli kuhusu uwepo wa chumba kingine ndani ya ofisi ile, lakini baadhi ya wafanyakazi tu walikuwa nafahamu, lakini pia hata Ana yeye pia alikuwa anafahamu. Ana alimpatia taarifa Mark kuhusu uwepo wa chumba hicho cha siri ambacho hufanyika mikutano ya magaidi ya Kisomali na baadhi ya vigogo wanaowatumia kufanya uhalifu. Una uhakika na hicho ambacho unasema? Nina uhakika kaka. Kuna baadhi yao pia nilishawahi kulala nao na wafahamu vizuri kabisa. Basi basi. Shh, shh, shh. Mark alimfumba mdomo wa Ana asiendelee kuzungumza usije kusikia. Ana alimpatia muda ambao kikao hicho hufanyika, ambapo mara kwa mara hufanyika majira ya usiku, na tena muda ambao wateja wengi wanakuwa wameshalala. Baba, nashukuru sana kwa dua zako. Nimefanikiwa kupata kazi baba. Ilikuwa ni sauti ya furaha sana ya Dolly akiwa anamwambia mzee Harfani ambaye alikuwa amekaa kivulini huku akiwa anaonekana mwenye mawazo mno. Baba, Dolly aliita tena mara baada ya kuona mzee yupo kimya tu. Baba, kuna tatizo gani? Mbona kimya? Upo sawa kweli baba? Acha tu binti yangu. Leo nimemkumbuka sana mwanangu. Maneno hayo yalimshangaza sana Dolly. Kwa muda wote ambao Dolly alikuwa amekaa na mzee yule, alikuwa hajawahi kabisa kufahamu kama yule mzee alikuwa na mtoto. Watu waliokuwa wanaingia kwenye chumba kile walikuwa na matajiri wakubwa sana wenye nyadhifa zao. Walikuwa wanaheshimiwa na kila mtu raiani. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawakutaka kabisa kujulikana kwamba huwa wanafanya kikao katika eneo hilo. Walifanya kikao kile kwa usiri mkubwa sana, na mara nyingi watu waliokuwa wanafahamu ukweli juu ya kilichokuwa kinaendelea walikuwa wanauawa kusudi kuendelea kutunza siri zao. Mark alikuwa amepashwa habari juu ya watu wale kwamba walikuwa ni tishio kweli kweli kwa maisha ya watu. Aliamua kumlipa pesa nyingi Anaya kama mwanamke ambaye atakuwa naye mpaka hapo atakapoondoka hotelini. Kwa hivyo ilikuwa ni njama yake ya kutaka Anaya awe karibu naye na kutaka aendelee kufahamu siri ya kilichokuwa kinaendelea katika na kutaka kuendelea kufahamu siri ya kilichokuwa kinaendelea kutoka kwa binti huyo mrembo. Chumbani kwake alikuwa na kompyuta maalum kwa ajili ya kuunganisha mitambo yake kusudi kufahamu kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Sasa hapa kazi ipo, alizungumza vile Mark huku akiwa anakuna kichwa. Anaya alikuwa pembeni akiwa anamwangalia tu kijana huyo ambaye alikuwa anaonekana kuwa na akili mno. Hakutaka kabisa kumuuliza chochote kwa sababu alikuwa anatambua kile ambacho alikuwa anawaza na kitu gani. Naweza nikakusaidia kama hutojali Mark. Hapana Anaya, naweza kukuingiza kwenye matatizo bure, alisita Mark huku akiwa anaendelea kukuna tu kichwa chake. Anaya hakuzungumza chochote. Alikuwa anaamini kwamba Mark alikuwa anahitaji msaada kwa vile hakuwa ni mtu mbaya. Alitoka mahali ambapo alikuwa amekaa na kisha kuchukua kitu kitandani bila hata Mark kugundua, na kisha akaelekea mlangoni. Unaenda wapi Anaya? Mark, trust me. Leo nataka nikuonyeshe mimi ni nani, alizungumza vile Anaya huku akiwa anaacha tabasamu pana na kisha kutoka nje. Alielekea mpaka bafuni na kisha kwenda moja kwa moja mpaka eneo la ofisi ya meneja wa hoteli ile. Watu waliopishana nao wote walishangaa sana. Hakuwa Anaya ambaye wengi walikuwa wamemzoea. Alisogea mpaka kwenye mlango wa ofisi ya meneja wa hoteli ile na kisha kuanza kubisha hodi. Mlango ulikuja kufunguliwa na sekretari wa meneja huyo ambaye naye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anatoka nje ya hoteli ile mara baada ya muda wa kazi kuisha. Alishangaa sana kumuona Anaya akiwa mahali pale. Alikuwa amevaa nguo ya kimtego mithili ya kahaba aliyekuwa anaenda kujiuza.
Mdomoni alikuwa anapuliza na kumeza moshi wa sigara. Kitu gani kiliendelea? Anaya alikuwa anakwenda kufanya kitu gani kwa ajili ya kumsaidia Mark? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Mimi naitwa Felix Mwenda.